Haya ndugu yangu, leo tena una nini? Maana toka kule na kuangalia tu umeikunja sura, utasema umekula ndimu. Una shida gani wewe?
Mfana, wewe acha tu rafiki yangu. Ndoto zangu haziniishi kila siku. Leo usiku bibi yangu kanitokea tena. Inaonekana kama sio kawaida.
Kama nini? Hebu achana na hizo habari. Na tena hivi umesahau kuwa bibi yako tulishamzika kitambo sana? Mimi nachokuomba, usije ukasababisha wanakijiji wote wakaogopa kisa maneno yako ya kijinga.
Mfana, wewe hujui tu. Laiti kama ungekuwa unajua kile ninachokiona mimi usiku, si ungesema hayo maneno Mfana. Naona vitu mbalimbali afu vya ajabu na vya kutisha. Naogopa Mfana.
Hivi wewe unategemea mtu akilala anafanya nini kama sio kuota? Ndoto itabaki kuwa ndoto tu. Na hayo mambo yako ya kijinga nilishakwambia, ipo siku tutakupoteza wewe.
Urithi haukimbii, damu haigandi. Kim, utakuja kwetu.
Kim, mimi nilikuwa nakusalimia tu. Unaweza ukaenda. Mimi sina la zaidi. Uko wapi? Si ulikuwa unaenda hivi mpaka unapotea?
Nimechoka. Na kama ndoto hii ndio iwe mwisho.
Jua utakipata tu Kim. Maana urithi huu sio wako peke yako. Usipokubali kijiji chote kitateketea na wewe utakufa kabla ya jua kutoka.
Hii inawezekana vipi? Ina maana nimeota tena?